Is 2024. Tutafanya nini sasa? Kai, hii kitu ni kama imekuwa ngumu kabisa. Huyo Yohana ambaye nimesikia, I'm sure sio yule Johannah wa Zakaria, si huyo. Kama angekuwa huyo tungekuwa tushajua. Eh? Huyu Johannah wa Zakaria ni Johannah mwingine mkali sana. Eh? Na hiyo kanisa watu wanashinda wakiulizana sijui iko wapi, sijui kama wanaona mimi ninajua. Mimi sijui mahali hiyo kanisa iko, hata ingawa ninaitafuta. Na kama nikiipata mimi, kusema tule ukweli, wale wanataka niwapeleke, mimi nitawapeleka niwafikishe kwa gate na nirudi. Ama niwangoje tu hapo kwa gate, mimi sitaingia. Mimi sitaingia kwa sitaona mtu akipakwa mafuta. Mimi sitaangalia, mimi sitaenda huko. Na mimi macho yangu siwezi enda huko. Macho yangu iko sensitive, sitaenda huko. Eh? Kuna kitu pia inachangamusha sasa hapa. Nataka kujua ule mwanamke yako background yake, amen, amen, amen. Huyo ni Asha ama ni nani? Huyu mwanamke ako serious. Ako, anasema amen. Huyu kwanza ndiye tunatafuta, tunamtafuta. Yeye ndiye amefanya hiyo deal ikakamilika. Hiyo kusema amen. Kama Johannah angesikia hakuna amen behind, hangemalizia kupaka mafuta kila mahali. Angepaka face peke yake na hiyo story ishi hapo. Eh? We are very mad about that case. Huyo mwanamke tunamtafuta, huyo anasema amen, amen, amen. Huyo tunamtafuta na hata apatiwe namba yangu ya simu. In fact tunamtafuta aseme kama yeye hakusikia sensitivity hiyo ni nini sasa? Anasema amen na sasa hiyo mafuta haiko kwa uso, mafuta iko kila mahali, mafuta iko kila mahali. Eh? Mimi by the way, mimi naweza hata samea nani? Mimi naweza samea nani huyu nani Johannah. Johannah naweza msamea. Mimi venye nimeona tu ako na crutches, ako na crutches tu hivi. Nimejua hangeweza. By the way angeweza kuomba kama amesimama, hawezi kustand, lazima angelala, lazima angetafuta venye analalia huyo na ndio ampake mafuta kama amelala, otherwise angeweza kusimama. Hii kitu muunderstand, huyu ako disabled, hawezi simama, lazima angelala hapo. Please. Tafadhali, vitu zingine tunaangalia tu hivi tunasamea tu huku chini chini, lakini ushers mnanikasirisha sana. Eh, mnanikasirisha ushers. Si lazima mtu aanguke. Huyo angeenda apige magoti, hata apige magoti karibu na kiti ya Johannah. Johannah ako na talent. Hapana, si talent, ako na kipawa. Nataka huyu Johannah tafadhali, nataka mumuassist next time. Wacha mtu asimame aombewe kama amesimama, ama akae apige magoti kwa hiyo kiti ya Johannah. Lakini story na kushinda mkisema hapo sijui ati lazima alaliwe. Hapana, hapana, hapana. Na nyinyi ambao mnaleta mafuta mafuta hapo, chunguzeni hii mafuta. Mafuta huwezi kupaka kila mahali tafadhali. Kama mnataka kupenyea huku, mnataka kupenyea huku kwa shuka, tafadhali pia nataka kujua mafuta inawekawekwa aje, kama sijui bra ilikuwa hiyo kitu kwanza sija confirm kama bra ilikuwa hii ingine sijui zilikuwa zote. Mafuta iwezi pakwa juu ya bra wewe. Chunguzeni hii maneno na ni sawa tu hata kama ilipakwa. Unajua Johannah amesema ako na kipawa, sisi hapo hatutaingilia. Ako na kipawa, sisi hatuko hapo. Sisi tunataka kujua ushers men walikuwa wanaishi aje wakati Johannah alikuwa maombi serious, maombi imeshika. Tunataka kujua ushers na wanaume wa hiyo church, na pia tunataka kujua kama watoto walifunga macho wakati maombi ilikuwa inaendelea, kosi ni kama kanisa ilikuwa tu na watu, sijui kama watoto waliambiwa wafunge macho maombi iendelee. Please, please, hii kitu imeleta shida, hii kitu tunataka kusema hata nduru. Please, wacheni tusiseme nduru, ako disabled ndio maana alimlalia. Asanteni, nimekasi, wacha nilale, wacha nikae hapa nikijipanga venye hata maombi wenye wanataka niwapeleke niwapeleke. Nimesema sitapeleka mtu mpaka ndani, mimi namfikisha kwa gate. Mimi siwezi kuangalia maombi mpaka ishe. Mimi nitaenda kukaa hapo kwa gate, ingieni ndani, endeni muombewe, pakweni mafuta, na mkirudi kama mumeregea, macho zenu ziko red, shauri zenu. Mimi hata sitawaongelesha, mimi nitawarudisha mpaka kwenye nimewatoa, tumalizane hapo. Johannah, endelea na kazi kwa vile mimi sijui kunaenda aje. Nimesikia uko disabled, lazima ungeangukia huyo mwanamke. Asanteni.